Siku nyingine nzuri tumekutana na Mr. Mwanya. Jana alikuwa busy sana na mchezo na nadhani amelala mwenye furaha sana. Tunaona tupige naye story leo, tuambie mambo kadha kadha ambayo yanaendelea kwa upande wake. Mwanya, nakuaje?
Ni shwari kwema kama kawaida.
Fresh kama kawa. Hongera sana.
Asante.
Jana naona ulikuwa kinyamwezi.
Afu niliyajua kabisa. Though sikutegemea kama zitakuwa ni goli chache vile, ila baada ya mechi na mara baada ya kusikiliza maneno ya Gamondi nikaona kabisa ndio maana kumbe ulikuwa ni mpango mkakati wa kuto kuvunja utani wa jadi.
Sawa.
Ila kumfunga goli 5 ilibidi iwe vile vile kama vile mashabiki ambavyo tulikuwa tunatamani.
Wewe ulikuwa unahisi kwa hiyo wewe kwa upande wako ulikuwa unahisi kwamba tano nyingine ingetokea jana.
Mimi nilijua kabisa Pacome kapona, wale wana migogoro, wameshachanganyikiwa, wapo kama wanajiuza, nikajua kabisa hawa tunawapiga tano nyingine. Yeah.
Zilikuwepo issue za kwamba kuna masuala ya madawa kwenye vyumba vya kubadilishia jezi vya klabu ya Yanga. Hizi issue ulisikia fununu zilikuwaje labda?
Hiyo issue ipo. Kwanza walituloga. Sawa, yaani sisi kipindi tunafanya maandalizi ya kwenye katika uwanja kwa maana ya mazoezi, fitness body. Wenyewe walikuwa kwenye vilinge. Waganga wamewapiga sana hela wiki hii. Wamekula sana hela za makolo. Na kwenye swala la vyumba kupulizia dawa, hilo swala ni la ukweli. Sababu harufu ya oksijeni inajulikana. Carbon dioxide inajulikana. Sasa mle kwenye katika vyumba yule ambaye alikuwa ametumwa kwa ajili ya ukaguzi alikuta harufu ambayo yani haieleweki, haipo kwenye elementi zozote, kwenye compound zozote za chemistry. Sijui unanielewa vizuri. Kwa mwisho wa siku tukaona kabisa hapa kuna mchezo. Na kama ndio hivyo tungeweza kuingia kwenye katika vile vyumba, ungesikia Yanga kapigwa 9 au wamerudisha kisasi, ndio mambo yanatokeaga hayo.
Okay. Hapo uliposema kwamba wameliwa sana pesa na waganga. Kwa upande wa Yanga pia tulisikia kwamba hii mechi ilikabidhiwa wazee. Kuna watu wanatathmini labda ile kauli kwamba mechi ilikabidhiwa wazee wa Yanga kwamba ndo kamati ya roho mbaya ilifanya mambo yao mpaka ikatokea 2-1.
Hizi ni mentality za kushinda mechi ndani na nje ya uwanja. Mechi alokabidhiwa ni Dickson Job na Ziki. Shwa shwa, umeona kabisa wenyewe shughuli walioipata. Habari za kusema mzee, kuna mzee amecheza au kwamba wewe kuna shuti limepigwa umeona kabisa limeingia kwenye ungo likapita kwenye kibuyu likaingia kwenye katika hili. Hizo ni mentality. Kama wao wanaamini hivyo, na sisi wenyewe tunasema kabisa kwamba sisi wenyewe huko huko ambako mnaamini tuna watu wetu. Kwa hakuna chochote ambacho kinaweza kikatokea. Kwenye pitch mle ndio vita halisi ilikuwa ifanyike na ndio imefanyika. Hatua mwisho mbabe ameonekana.
Ulijisikiaje baada ya kikosi kutangazwa na Pacome kutokuwepo hata kwenye safu?
Pale sikujisikia vizuri. Pacome kuto kuanza mchezo na Musonda kuto kuanza mchezo, nilijisikia vibaya kidogo, hoga, off. Kwa sababu matamanio yangu mimi ilikuwa ni kushinda goli nyingi sana. Na silaha ya kushinda goli nyingi sana ni wale wachezaji wako muhimu muhimu kabisa. Zo wachezaji wote ni muhimu, wametengenezwa hivyo, lakini kuna yale matamanio ya shabiki kwamba hapa Pacome hapa akiwepo mbele akianza Musonda tunamaliza mechi mapema.
Okay.
Lakini tofauti na vile mashabiki sometimes tunawaza na mwalimu vile ambavyo anawaza. Mwalimu alitaka kuwasoma, ndipo pale baadaye unapomwona Musonda anakuja anaingia, Okra akaingia na nini hivyo.
Okay. Kama dakika 12 hivi za kwanza za mchezo Simba waliwazidi sana. Walikuwa wameushika sana mpira, alafu baadaye ndio tukaona comeback ya Yanga. Unahisi nini kilifanya Simba kuweza kuwa bora katika dakika zile za mwanzoni?
Ni kubahatisha katika dakika 90 za mchezo, yaani huwezi ukakosa dakika 3-4 za kucheza na wewe mpinzani, hata kama uwe mbovu vipi, mpira ndio ulivyo. Kuna muda mpinzani wako ataumiliki mpira kwa sema. Ndio maana hatua ya mwisho wanaweka ball possession kwamba huyu kamiliki mpira kwa asilimia kadhaa. Sijai kuona mtu kamiliki asilimia 100 kwa 0 au 90 kwa 10 au 95 kwa 5. Mara nyingi unakuta ni 30 kwa 60 na kitu, 20 kwa 70 na kitu. Kwa hiyo kwa hizo dakika nafikiri ndio hizo zilitosha kabisa sisi kujua kwamba hawa wana target kwa upande upi au mentality yao ipo vipi.
Okay.
Na ndipo hapo kuja kuazimisha ni kuwafunga kwanza, cha kwanza wakatuliza makomo, alafu baada ya hapo taratibu tuanza kuona kuwachezea vile ambavyo sisi tunataka.
Okay. Baadaye niliona uliposti tena unautazama mchezo wa Mamelodi na Esperance de Tunis, na ulikuwa mwenye furaha sana kwa sababu Mamelodi tayari alikuwa amepigwa kimoja. Nini kilikufanya wewe kufurahi sana?
Wale ni wazulumishi, sijui unanielewa vizuri.
Wale sio Mamelodi. Mamelodi mnajua nyewe wenyewe. Wale ni wazulumishi, ile ndio wale wanaitwa wazulumishi FC. Wale kimsingi hakuna sehemu ambao wanaweza wakaenda kwa sababu dhuluma haifanyagi kazi. Sio unaona vizuri. Hiyo ni mechi ya kwanza, Esperance ameshinda. Esperance ataenda kule Mamelodi na atashinda tena. Yaani hawawezi waka move kabisa yani. Hiyo ni dua ya kwangu, ni dua ya wanayanga wote kabisa kwamba Mamelodi asiwezi kusogea. Na sio tu michuano hii, hata michuano ijayo tena. Sisi Mamelodi yani kwa upande wa Afrika ndo ameshakuwa mtani wetu. Yani mtani wetu kwa upande wa Afrika ndio huyo Mamelodi huyo. Yeah.
Uhisi kwamba labda kwenye marudio inaweza ikatokea tena iliyotokea kati ya Mamelodi na Yanga kwamba referee tena akafanya jambo lake.
Hiyo haipo hiyo. Hiyo haipo. Yule refari mwenyewe tu alotudhulumu goli letu sasa mwenyewe unaona sasa anapitia matatizo. Juzi walijaribu kumshape kwa maana ya achezeshe FL, lakini taarifa zimetoka rasmi kwamba wameachana naye kwa sababu wameshaona kabisa huu ni ujinga. Kwa sehemu vyombo vyote vya mpira duniani vinamtuhumu huyu, ile ni dhuluma, ile ni rushwa ya kisoka. Kwa hiyo kusema eti kwamba eti yaani kwa nikwambie kwenye mechi zote za Mamelodi za sasa hivi waamuzi yani ndio wanakuwa makini sasa hivi kuliko nyakati zote. Unaona jana walifunga kagoli kao. Kama wangekaruhusu kale wangechakaa. Na lile goli lile la Esperance pia yule kipa akataka kuleta janja janja. Kwamba amepigwa kwenye kifuti cha kwenye katika moyo, lakini mwisho siku mwamuzi anajua kabisa hawa watoto hawa wajanja, afu mwisho siku hawa wazulumishwa ongo ongo. Maamuzi ni sahihi, hakuna kupendelea, hakuna vya nini. Kwa hawezi yani kusema eti apite kivuvutu vuvutu au apite eti kwa sababu eti ya simu ya rais, hamna hiyo. Yani sasa ni mpira uamuliwe kweli katika haki.
Okay. Malalamiko ya wengi kwa mchezo wa jana wa Yanga na Simba ni kwamba goli la pili lilikuwa offside. Vipi comment yako?
Sasa huo ni yani hizo ni upungufu wa akili. Yale magoli yale ni ya Ulaya. Yani yule Gwede alikuwa sehemu ya offside, sawa? Walivyo yule nini yule anamuita yule forward wangu yule Tenki Aucho alipopokea ule mpira wakafanya mawasiliano, sawa, kwamba muone mimi nimeuchukua mpira, fanya ndo akamzunguka kuja kuyua offside, afu ndo akaingia. Yale magoli mara nyingi sana yanafungwa na kina Haaland, kina Lionel Messi, Suarez kwa nyakati zile za ubora wao. Kwa mtu kusema eti ile ni offside, we chunguza, chunguza, unakuta akashachanganyikiwa, unakuta ana UTI sugu, yani hivyo.
Okay, la mwisho. Kuna taarifa za kwamba kuna klabu ya Ulaya inamtaka Mzize. Hili lina ukweli ndani yake?
Nilipata kuona pia ni Watford wale. Lakini sio Watford tu, ni offer ni nyingi sana. Taratibu zipo, lakini pia ni matamanio ya mchezaji amini kufanya vizuri ndani ya klabu and then kupata mafanikio nje ya klabu, kupata timu nzuri zaidi nje ya klabu. Kwa hiyo taratibu zikifuatwa, mikataba ikifuatwa, mimi nani nikatae? Yanga ni kitu kikubwa, ataondoka Mzize, atakuja mtu mwingine, alikuwa fulani akaondoka, yani hivyo. Hizo ni biashara sasa, eh. Kwa hamna shida, hamna shida kabisa.
Neno moja kwa Mayele.
Mayele. Mayele alisema ametupiwa majini. Mayele alisema ametupiwa majini. Mayele bwana sometime. Mayele naye alijisahau. Alijisahau kidogo. Masuala ya kusema eti kutupiwa majini na viongozi, afu anaishutumu klabu. Ilibidi awashutumu viongozi au awashutumu watu ambao anawasadiki kwao kumtupia majini kwa sababu alisema anawafahamu. Ila Yanga ni kitu kingine kabisa, ni kitu kikubwa sana. Watakuja watu, wataondoka watu, lakini Yanga yenyewe ipo vile vile. Haichuji, haipungui, wala haidondoki, wala haishuki.
Okay. Ukipewa nafasi ya mwisho ya kuwashauri Simba, washauri neno moja Simba ambalo linaweza kuwafariji, utawaambia nini?
Sasa ukisema nianze kuwafariji, natoka kwenye miiko ya timu yangu Da Young Africans, sawa? Yaani wale wanatakiwa wapitie matatizo. Unaona vizuri? Nyakati zote za maisha yao. Mimi ukiniambia ni washauri, wamuuze chama. Wamuuze chama, maana yule ndo ana kielele kweli cha kuipambania ile timu. Wauze chama afu tuwakute tena kwenye mechi yetu nyingine.
Okay. Asante sana mwana.
Shukrani.
Ewana.
Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.